Wewe hakuna. Wewe tu ndiwe Mungu wetu, wewe tu, wewe tu Mungu wetu, wewe tu, oh Mungu wetu, wewe tu, wewe ndiwe Mungu wetu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Baba yetu mwema, Mungu naishi, liinuliwe na kutukuzwa jina lako kwa neema ambayo Bwana umetupa tena kuamka asubuhi ya leo. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa baraka zako, asante kwa neema ambayo iko juu ya baba yule, asante kwa neema ambayo iko juu ya mama yule, asante kwa neema ambayo iko juu ya familia zetu, asante kwa neema ambayo iko juu ya vyanzo vya mapato yetu, asante kwa neema ya afya, asante kwa neema kutuleta tena madhabahuni pako, asante kwa neema ambayo Bwana umeiachilia watoto wako kupata nafasi tena kuingia madhabahuni pako. Tunalo neno la shukrani tukiungana e Bwana na waombaji walioko duniani, tukiungana na waombaji walioko e Bwana kwenye mji wa Kyela, tukiungana e Bwana kama makuhani wa zamu kwa majira na nyakati hizi. Tunaomba toba kwa ajili ya waliowaza kunena na kutenda kinyume na mapenzi yako. Tunajiweka wakfu ya siku ya leo. Mungu atuhudumie. Mungu uliye hai, achilia baraka na neema kwa ajili ya kila mtu ambaye yuko hapa. Uke mtu awaye yeyote, tukuza vipawa na karama ili kuketi kwetu kwenye hii madhabahu ikawe ni baraka. Asante kwa ajili ya wakufunzi, asante kwa ajili ya askofu, asante kwa ajili ya msaidizi, asante kwa ajili ya kila mtu ambaye Bwana umemwita kwa zamu yake apate nafasi ya kusimama. Jina lako litukuzwe tokea mawio ya jua hata machweo. Tunaomba neema yako ikatufunike. Asante kwa ajili ya kila nafsi ambaye Bwana inahusika kwenye mlima huu, walioko jikoni, walioko sokoni, kila mmoja tunamwombea neema. Asante kwa ajili ya waimbaji, asante kwa ajili ya vipawa na karama. Sisi sote tunajiweka chini ya uangalizi wako. Ponya vyakula na vyakunywa kwa utukufu wa jina lako. Kwa Kristo Yesu tunaomba na kukushukuru. Amen.
Amen. Makofi kwake Bwana Yesu. Asante. Tukae. Labda kabla hajasimama mwezeshaji, kama kuna lolote toka ofisi. Nasema kabla hajasimama mwezeshaji, kama kuna lolote toka ofisi. Asante. Basi kwa kuwa kila mmoja amejiweka sawa kwa ajili ya kupokea neno litakalokuja mbele yetu, tumuinue mwezeshaji endelee. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine ambayo ametupa neema ya kusogea kwenye madhabahu yake ili yeye aweze kutuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Natumai kila mmoja Mungu amempa neema, ameamka salama, ni mzima, yuko tayari. Moyo inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu alipomwita Bartimayo, aliposikia ya kwamba ameitwa na Yesu, jambo la kwanza alilofanya Bartimayo, alivua vazi lake akalitupa. Bwana Yesu asifiwe. Alivua kile ambacho kinamzuia kumfikia ama kumkaribia Yesu kwa wepesi. Alikuwa kinazuia sisi kukutana na yeye kwa siku ya leo, kikaondoke. Naomba tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa Ninaomba neema yako iachiliwe ndani yangu Bwana Yesu. Siku ya leo ninatamani nikutane na wewe kama ambavyo Bartimayo alikutana na wewe akavua vazi, na mimi leo ninavua kila chochote kinachozuia kukutana na wewe. Kiburi changu ninaivua, nafasi yangu ninaivua, mawazo yangu ninavua, majigambo yangu ninavua, mifumo niliyokulia ninavua kwa jina la Yesu. Leo ninavaa mfumo wa damu ya Yesu ili niweze kukutana na wewe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana kila ambacho natamani kiondoke ndani yako, akakupe usikivu, akakupe neema ya kuelewa asubuhi ya leo, akakupe neema ya siku ya leo kukutana na yeye. Kuna vitu vinakuzuia, yamkini ulipokuwa mchungaji ukaona umefika, kumbe bado hujafika. Hebu vua hiyo taswira ulionayo leo, ili Bwana aachilie neema yake. Atakapoachilia neema yake katikati yako, utakutana na Mungu, na utakapokutana na Mungu, Mungu atakubadilisha, na atakapokubadilisha atakuinua, akikuinua atakupa heshima. Tamani kupata heshima ya Mungu, lakini unahangaika kutafuta heshima kwa wanadamu, haujatafuta heshima kwa Mungu kwa sababu ya mambo ulionayo. Yamkini umejiingiza kwenye ushirikina kwa siri, yamkini umeingiza kwenye maneno kwa siri, umejiingiza kwenye mambo mabaya kwa siri. Mwambie Yesu asubuhi ya leo, damu yake ikaachiliwe ndani yako, ile damu ya Pasaka ikapite, ikashuke, ikapite ndani yako. Kila chochote cha giza leo kikaachie, maroho ya kuzimu, maroho ya ukoo, maroho ya familia, maroho ya kikabila, leo yakakuachie. Hiyo roho ya kinyakyusa ambayo ikupi kumtumikia Bwana, hiyo roho ya kibikra ambayo ikupi kumtumikia Bwana, hiyo roho ya asubuhi ya leo, ipo neema ya damu ya Yesu. Usinyamaze, fungua kinywa, mwambie Yesu leo akutane na wewe. Kile chochote, iko roho ya baba zako, iko roho ya babu zako, leo ikataa hiyo roho inayokuzuia. Umekaa muda mrefu kwenye uchungaji, hauongezeki, haukui, hauonekani ukizaa kwa sababu ya hiyo roho. Leo ivue hiyo roho, ikuachie, ikaachie maisha yako. Rikaseterobosaka rimasakayabasite kwa jina la Yesu. Leo mwambie Yesu ni siku ya kwako. Leo mwambie Yesu ni siku ya kwako. Hicho kinachokuzuia leo kikakuachia, hicho kinachokuzuia leo kikakuachia kwa damu ya Yesu Kristo. Rikaseterobosaka ramosakayabasite. Roho Mtakatifu, pita ndani ya watoto wako, pita ndani ya kanisa lako, waoshe watakase Bwana. Wako wengine Jehova waliokata tamaa, wako wengine walioumizwa, wako wengine waliojeruhiwa. Mwambie Yesu asubuhi ya leo apite ndani ya moyo wako, akaachilie kile cha kimungu ambacho Mungu amekusudia ili kiwe ndani yako. Mwambie Bwana leo ile heshima aliyosema mtu akinitumikia kama atamheshimu, Yesu akaiweke ndani yako kwa jina la Yesu. Usinyamaze, usinyamaze. Yuko Yesu yake aseme mwacheni aje, aseme mwacheni aje, uachiliwe uende kwa Yesu. Hayo maroho yanayokutesa leo yakuachie uende kwa Yesu. Hayo maroho ya kiburi, hayo maroho ya hasira, hayo maroho ya majigambo leo ikakuachie. Yamkini elimu ulionayo inakuzuia kukutana na Yesu. Hebu leo mwambie Yesu, unavua elimu ulionayo ili ukutane na yeye. Mwambie Yesu leo, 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 haijalishi una theolojia kubwa namna gani, yamkini hiyo theolojia yako haikupi kukutana na Yesu. Acha leo asubuhi Yesu apite ndani yako. Usinyamaze Bwana wa Mungu, usinyamaze Bwana wa Mungu. Hebu mwambie tu Yesu akutane na wewe asubuhi ya leo. Mwambie Yesu akutane na wewe, usinyamaze.